Assalamu alaikum, habari zenu wapenzi wangu, karibuni tena katika chaneli yangu ya Fau Delicious. Na leo nimeandalia pishi zuri sana, pishi pendwa kwa watu wazima na watoto, kuku wa KFC. Masha Allah, kuku wetu wazuri, watamu na recipe very easy. Very easy. Recipe ni rahisi sana, ni matumaini yangu mtajaribu hii recipe. Lakini pia wapenzi wangu, na kuombeni msisahau kulike video hii, na kama bado hamja subscribe, please please na kuombeni musubscribe kwenye channel yetu ili tuendelee kukua, ili na mimi mpishi wenu munipe nguvu, munipe na moyo wa kuendelea kuwaletea resipi nyingi nzuri nzuri. Tuanze kupika. Sasa kwa mahitaji yetu hapa nina kuku, natumia kuku mzima, nimemkatakata, nimemkosha vizuri. Hapo nina vinegar, white vinegar na spices. Spices utatumia zozote ulizokuwa nazo, ila usisahau chumvi na kipilipili kidogo. Pia natumia soya sauce, nitatumia na thomu na tangawizi, mayai matatu na unga wa ngano vijiko vitatu na unga wa cornstarch vijiko vitatu, na huu ndio unga wa cornstarch niliotumia. Unaitwa unga wa cornstarch au corn flour. Hivyo hivyo unavyoitwa. Sasa kwa kuanza hapa utaweka spices zako zozote unazopenda ama ulizokuwa nazo. Sio lazima kutumia spices kama za kwangu mimi. Na kama huna white vinegar unaweza ukaweka ndimu ama limau. Sawa? Kwa hiyo utaweka spices zote ulizokuwa nazo kwenye kuku wako. Soya sauce sio lazima, kama huna wala usijitie pressure habibti wangu. Pika hivyo hivyo. Utaweka spices zako zote, vinegar yako pamoja na soya sauce, usisahau thomu tangawizi, usisahau na chumvi. Baada ya hapo utachanganya vizuri. Then utatia mayai yako matatu. Mayai matatu kwa kuku mmoja. La kama kuku wako nusu unaweza ukatumia mayai yako mawili. Then nitaweka unga wa ngano vijiko vya chai vitatu na unga wa cornstarch vijiko vya chai vitatu. Baada ya hapo nitachanganya vizuri kuhakikisha kila kitu kimechanganyika kwa pamoja. Kama mchanganyiko wako hautokuwa maji maji, basi engeza maji kidogo. Pengine mayai yako hayana maji mengi. Kwa hiyo utaongeza maji kidogo ili viungo vyako vikolee vizuri. Kama hivyo unatakiwa uwe maji maji kama hivyo. La kama mayai yako yana maji ya kutosha, huna haja ya kuongeza maji. Baada ya hapo tutaacha kumarinate. Yani utaacha kwanza vipumzike ili viungo viingie ndani kwa nusu saa ama kwa lisali moja ama masaa mawili, inategemea na muda ulionao. Sasa hapa tunaendelea step nyingine. Utaweka unga wa ngano tena kikombe kimoja na unga wa cornstarch nusu kikombe. Utatia na chumvi tena kidogo, na hii ninayotia sasa hivi ni kitunguu thomu cha unga, kwa sababu hapa vitu vyote viwe vya unga unga, hatuwezi kuweka vitu vya maji. Then hapa natia paprika ama unaweza ukaweka pilipili ya unga na inka na pilipili manga ya unga. Halafu nitachanganya vizuri vitu vyote hivi. Kumbuka unga wa ngano kikombe kimoja, unga wa corn flour nusu kikombe. Nitachanganya vizuri na baadaye, baada ya kuku wangu kupumzika na viungo kuingia ndani vizuri, nitaendelea na step hii hapa sasa. Utachukua kipande kimoja kimoja cha kuku, utakigaragaza kwenye unga wako wa ngano. Utahakikisha unakigaragaza na unakibinya. Hivi kubinyabinya inasaidia ile unga kuingia ndani zaidi. Utafanya vipande vyote vya kuku mpaka utakapomaliza. Baada ya kumaliza vyote, utarudia tena kwa raundi ya pili. Sijui tumefahamiana? Unaona hapo mimi nimemaliza vyote kuvitia unga koti ya kwanza. Sasa hivi narejea tena ya pili ili kuendelea tena kupata koti nzuri. La kama unga wako ulikwisha, utatengeza mwingine. Baada ya hapo utaacha vipumzike kwa dakika 10 tena nyingine. Baada ya dakika 10 teleka mafuta, hakikisha mafuta yako yamepata moto sana. Kupata moto kwa mafuta ndio itapelekea kuku wetu kuwa crunch na ukila wakawa wanalia kwaru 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 kwaru. Wala usihofu kwenye kuiva, wataiva habibti wangu.
Kwa hiyo utawapika, utawakaanga mpaka utaona ile rangi unaotaka wewe, golden brown nzuri. Utawatoa na kuendelea kukaanga vipande vingine vya kuku vilomaliza mpaka umalize wote. Baada ya kumaliza, utaserve kuku wako, utakula kwa mkate, kwa chipsi ama utakula watupu. Alimradi mashallah, kuku watamu sana. Mimi hapo naendelea kuchoma vipande vile vilivyobakia. Mafuta yatapanda juu kwa sababu kumbuka tumeweka mayai. Kwa mafuta yatapanda juu, yakipanda juu unaona hivyo kama unayakoroga koroga ili yasije yakafoka mafuta. Kwa hiyo ni vizuri usije ukatia mafuta mengi kwenye karai, kwa sababu kuku ana mayai na mafuta na mayai huwa yana tabia ya kufoka. Kufoka au kumwagika. Haya ndio hivyo hivyo. Haya jamani, hao hapo ndio kuku wangu. Hebu niambie. Kama KFC. Mashaallah, mashallah, kama McDonald. Ni kuku wazuri, watamu. Hapo sasa hivi unatafuta Coca-Cola yako baridi. Mie mpenzi wa shani, hapo nitatafuta shani baridi. Au kama unatafuta Sprite na vichipsi vyako umekaanga pembeni, shoga yangu, raha jipe mwenyewe. Haya, asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Ni matumaini yangu mumeenjoy na mumejifunza kitu chochote. Hivyo nakuombeni msisahau kulike video yangu, usisahau kushare na wapendao. Bye.